Rais Uhuru Kenyatta kesho anatarajiwa kutoa mustakabali wa taifa hapo kesho, siku ambayo anatarajiwa kuongoza kikao cha wadau kuhusu hali ya korona nchini.
Na huku Wakenya wengi wakiwa na matumaini kwamba masharti mengi zaidi yatalegezwa, muungano wa wataalamu wa afya unaonya kuhusu ufunguzi kamili wa nchi kiholela, kama Chemutai Goin anavyotuarifu.
Ni hotuba ambayo Wakenya wamesubiri kwa siku 30 kujua ikiwa hali ya kawaida itarejelewa karibuni. Hii ni baada ya tandavu ya korona kulemaza shughuli na kuacha Wakenya wengi wakitaabika. Katika hotuba yake mwezi uliopita, Rais Kenyatta aliongeza muda wa kafyu na marufuku ya kutouza pombe katika baa kwa siku 30. Hata hivyo, aliupa muungano wa wanaoendesha biashara hiyo muda wa kuweka mikakati ya kurejesha operesheni, hii ikiwa ni mojawapo ya masuala ambayo rais anatarajiwa kuzungumzia. Duru zikiarifu kuwa huenda maeneo hayo yakaruhusiwa kuendesha shughuli zake japo kwa saa fulani. Na huku muungano wa wataalamu wa afya ukiunga mkono semi kuwa kafyu iondolewe na baadhi ya masharti kulegezwa, ilionya kuwa huenda maambukizi zaidi yakaripotiwa na kutaka serikali kueleza waziwazi mikakati iliyoweka kupambana na hili ikiwa litafanyika.
Ngazi za upimaji wa COVID-19 bado iko chini.
Kenya has a population of 50 million Kenyans. If you look at the data that you have been given, the tests you have done so far is actually a fraction. It doesn't even make 1% of the population of this country. And that's why we encourage that we need to do screening, which we have antibody screening in the market.
Huku serikali ikiazimia kushukisha kiwango cha asilimia maambukizi hadi asilimia 5 au chini. Kabla ya hotuba yake, Rais Kenyatta pamoja na baadhi ya wadau watafanya mazungumzo kutathmini ni yapi watahitaji kufanya ili kuhakikisha kuwa Wakenya wanaendesha shughuli zao za kawaida pasi na kuchangia katika ongezeko la maambukizi. Pia baadhi ya wale wanatajwa kama mashujaa katika vita dhidi ya korona watatuzwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.